DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya jioni.
Karibu msikilizaji kwa mara nyingine katika matangazo yetu haya leo siku ya Jumatano tarehe 20 ya mwezi wa 12, ni saa 12 huko Afrika Mashariki. Hapa studio kwetu ni saa 10. Niko naye Sudi Mnette na Bakari Ubena. Bila shaka kama ulivyotusikia mchana, kama ulijiunga nasi basi tuna matangazo maalum hii leo tukimulikia zaidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika uchaguzi. Lakini kwanza tunakupeleka moja kwa moja kwenye chumba chetu cha habari kwake Rashid Chilumba kwa habari za dunia.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Wagombea wa upinzani nchini Kongo wamesema uchaguzi unaoendelea umegubikwa na dosari. Mazungumzo ya kutafuta makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda huko ukanda wa Gaza yanaendelea kwa siri. Na viongozi wa Umoja wa Ulaya wameyasifu makubaliano ya kuzifanyia mageuzi sera za uhamiaji kwenye kanda hiyo. Habari kamili. Kinshasa. Wagombea wakuu wa upinzani katika uchaguzi wa rais unaofanyika leo nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamesema raia wengi wameshuhudia mparaganyiko na dosari nyingi vituoni walipokwenda kupiga kura. Akizungumza baada ya kupiga kura mjini Kinshasa, mwanasiasa wa upinzani Martin Fayulu amelalamika dhidi ya kile alichokieleza kuwa ni kukosekana utaratibu mzuri vituoni na kutuhumu upande wa chama tawala kula njama za kuiba kura.
Hivi sasa kambi ya rais imejiandaa kufanya udanganyifu. Nimewaambia watu wa Kongo, hakuna uchakachuaji safari hii, na kama mtu atajaribu kupora ushindi wetu, ibara ya 64 ya katiba ipo na tutateremka mitaani kudai ushindi wa umma.
Madai ya dosari vituoni yametolewa pia na wagombea wengine ikiwemo Denis Mukwege na mwanasiasa kigogo Moise Katumbi anayetazamiwa kutoa upinzani mkali kwa Rais Felix Tshisekedi anayewania muhula wa pili. Zaidi ya wapiga kura milioni 44 wamesajiliwa kushiriki zoezi hilo la kidemokrasia la kumchagua rais, bunge la taifa, mabunge ya mikoa na madiwani. Gaza. Matumaini ya kupatikana makubaliano mapya ya kusitisha mapigano kwa muda kwenye ukanda wa Gaza yameongezeka leo kufuatia ripoti za kuwepo mazungumzo ya siri kufanikisha mpango huo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema mkuu wa shirika la ujasusi la nchi hiyo anaongoza juhudi za kupatikana mkataba wa kusitisha vita na kundi la Hamas kwa ahadi ya kubadilishana mateka 129 wa Kiisraeli. Duru zinasema kiongozi huyo wa shirika la Mossad David Barnea alikuwa na mkutano nchini Poland mapema wiki hii na mkuu wa shirika la ujasusi la Marekani na waziri mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdurrahman Al Thani. Hayo yameripotiwa wakati kiongozi wa kundi la Hamas Ismail Hania yuko mjini Cairo tangu mapema leo mchana kushiriki mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza. Analenga kutafuta mkataba utakaowezesha kupelekwa msaada zaidi wa kiutu ndani ya ukanda wa Gaza na kuachiwa huru kwa wafungwa wa Kipalestina. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya na wale wa mataifa wanachama wameyasifu makubaliano yaliyofikiwa leo ya kuzifanyia mageuzi makubwa sheria za kudhibiti uhamiaji licha ya upinzani kutoka baadhi ya serikali ya kanda hiyo. Serikali za kanda hiyo, kumradhi. Pamoja na mambo mengine, makubaliano hayo yataharakisha mchakato wa kushughulikia maombi ya wahamiaji, kuanzisha vituo vya kuwazuia mipakani na kuwarejesha makwao wale ambao maombi yao yamekataliwa. Spika wa Bunge la Ulaya Roberta Metsola ameitaja siku ya leo Jumatano kuwa ya kihistoria, akisema makubaliano yaliyofikiwa yatapunguza kishindo kwenye mipaka Umoja wa Ulaya. Viongozi wengine walioyasifu makubaliano hayo ni pamoja na kansela Olaf Scholz wa Ujerumani, waziri mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis, mwenzake wa Uhispania Pedro Sanchez na kiongozi wa mpito nchini Uholanzi Mark Rutte. Hata hivyo, Hungary imeyakosoa makubaliano hayo na imesema haiko tayari kutekeleza masharti yake, hususan masharti ya kugawana idadi ya wahamiaji. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.
Moscow. Wanasiasa 16 wamejitokeza kuwania kiti cha urais nchini Urusi katika uchaguzi wa mwaka ujao ambao Rais Vladimir Putin anatazamiwa kushinda kwa urahisi muhula wa tano madarakani. Shirika la habari la Urusi RIA limemnukuu kiongozi wa tume ya uchaguzi ya nchi hiyo Ella Pamfilova akitoa tangazo hilo hii leo, wiki moja kabla ya siku ya mwisho ya wagombea kujisajili ambayo ni Disemba 27. Rais Putin tayari alitangaza mapema mwezi huu dhamira ya kuwania muhula wa tano katika uchaguzi uliopangwa kufanyika kwa muda wa siku 3 kuanzia Machi 15 mwaka 2024. Kwa miaka kadhaa sasa, utawala mjini Moscow umekuwa ukifanya ukandamizaji dhidi ya viongozi wa upinzani, hususan nyakati za uchaguzi, mwenendo unaomsafisha njia kila wakati Rais Putin kupata ushindi wa kishindo. Kuwait City. Kiongozi mpya wa Kuwait Sheikh Meshal Al Ahmed Al Sabah leo amelikosoa bunge na baraza la mawaziri la nchi hiyo akituhumu vyombo hivyo viwili kuyaweka rehani maslahi ya umma kwa kuendekeza migawanyiko na kutotimiza wajibu wa kitaifa. Sheikh Meshal ametoa matamshi hayo katika hotuba yake mbele ya wabunge muda mfupi baada ya kula kiapo cha kurithi nafasi ya kaka yake Sheikh Nawaf aliyeaga dunia wiki iliyopita. Kiongozi huyo amesema hakuna mabadiliko yaliyoshuhudiwa kwenye mahusiano kati ya bunge na baraza la mawaziri na hilo linahujumu maslahi ya taifa na ya watu wa Kuwait. Sheikh Meshal alikuwa akizungumzia mvutano wa muda mrefu baina ya taasisi hizo mbili enzi ya utawala wa miaka 3 ya kaka yake. Wakati huo bunge lililazimika kuvunjwa mara kadhaa na baraza la mawaziri kujiuzulu kutokana na migongano ya kuwania nguvu za kisiasa kwenye taifa hilo la Kiarabu. Na huu ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka Bonn.